Kenya inaendelea kunufaika na kuimarika kwa miundo msingi katika eneo la meli kutia nanga katika bandari ya Mombasa. Kwa muda wa miezi 2 iliyopita, watalii 3,000 wamewasili katika bandari hiyo, huku meli mbili zaidi za watalii zikitarajiwa kuwasili kwa muda wa miezi 2 ijayo. Meli ya watalii 895 iliwasili katika bandari hiyo na kupiga jeki shughuli za kitalii katika eneo hilo.
I want to extend on behalf of the CS a warm welcome to the 620 passengers and 175 crew on board this vessel.
Meli ya watalii 895 kutoka Mumbai iliwasili katika bandari ya Mombasa na inatarajiwa watalii hao watakaa huko kwa muda wa siku 6 kabla ya kuelekea nchini Jordan.
It came from Mumbai and it's headed to, from Mombasa it's headed to Jordan. And therefore then this is an experience. It's going to stay here for 6 days.
Meli hiyo iliwasili katika eneo la kwanza la kutia nanga na kupokelewa na katibu katika Wizara ya Utalii John Ololtua na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii nchini John Chirchir.
We are using the digital media, digital technology to be able to market all the products that we have.
Akiongea wakati wa shughuli hiyo, Ololtua alisema kuwasili kwa meli hiyo ya watalii ni kielelezo cha imani watalii walio nayo kwa nchi hii.
So we're looking forward to more of these vessels. We expect to have another one in February this year. With all these efforts, we are sure that Kenya will become a hub in terms of cruise tourism.
Meneja wa shughuli za bandari huko Mombasa, Edward Kamau, alisema Kenya inaendelea kuimarisha rasilimali na miundo msingi katika bandari ya Mombasa ili kuvutia meli zaidi.
Mombasa Port is actually one of its kind. It's the only port where you can call it safari port. Tourists can actually dock here at the terminal, and in 2 hours they're in the Tsavo National Park.
Baadhi ya watalii walielezea furaha yao kuwa nchini Kenya kwa mara ya kwanza na wanapania kutembelea mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara kujionea wanyama mbalimbali.
I'm Reese. I'm really excited to go see the Safari Masai Mara people and the old town city Mombasa and yeah, the beaches.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.